Ya wakala wa Genk Afrika ambaye aliwahi kuja hapa Tanzania, kitu ambacho amenipenyezea pia kwenye vipimo vya umri, inaonekana mwamba umri wake umesogea, lakini huku unasoma 20.
Vya afya. Umesogea. Well,
Ya, kusogea amefika 30 kwamba ameongeza miaka 10.
Ni miongoni Sasa hajaweka wazi kwamba ni miaka 25 ama mingapi, lakini kwenye eneo la umri changamoto kwelikweli. Na
Ukimtazama kijana vitu anavyofanya uwanjani ni vitu vya mtu mwenye umri mkubwa. Yaani akiwa na umri mdogo and then anafanya vile, tunasema ni genius. Ni genius kweli kweli, kwa sababu amekwenda KRC Genk kwenye trial amescore magoli 3.
Genius kweli kweli.
Umeona, yani ni moja kati ya wachezaji ambao wana confidence kubwa, lakini kwenye 1v1 ni moto wa kuotea mbali. Sasa unajua Mpanzu na Simba walishakubaliana hadi mshahara dola 10,000 kwa mwezi.
Yeah.
Lakini kama unavyomsikia kaka yake, Simba walidelay kukamilisha hili dili. Kijana alikuwa tayari kuja Simba, lakini Simba walichelewa. Ndio maana issue yake ya kwenda KRC Genk ikafanikiwa. Kwa hiyo tatizo sio la Mpanzu, tatizo ni la Simba wao wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba Simba wamepoteza mali. Wamepoteza mali na ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kuwapeleka next level. Lakini habari tulizokuwa nazo mwanzoni tukawa tunaambiwa bado ana mkataba sio na klabu yake, sio ya Maniema. Achana na Vita. Vita tulikuwa tunaambiwa amecheza kwa mkopo kule. Sio anataka dola 250,000. Ukweli ni kwamba kijana ni free agent, hana mkataba. Sasa nisichojua kama Simba sasa hivi wanaweza kuingilia maybe kuzungumza naye, kwa sababu umemsikia kaka yake anazungumza kwamba kama Simba watakuwa na mhitaji au timu yote ya Tanzania wanaweza wakafanya mazungumzo na inawezekana akaja kucheza Tanzania. Kwa hiyo sijajua hapa kwa mchezaji ambaye kama ni free agent anaweza akasajiliwa na kaitumikia timu kwa huu muda, kwa sababu tayari dirisha limefungwa la usajili.
Ya, dirisha limefungwa.